Jukumu la kuzuia utakatishaji wa fedha yaani anti-money laundering AML katika mtandao wa Pi. Utangulizi. Kadri mtandao wa Pi unavyosonga mbele kuelekea kuwa sarafu ya kidijitali iliyogatuliwa kikamilifu na inayotumika kwa wingi, lazima uhakikishe kuwa jukwaa lake ni salama, linaaminika na linakidhi sheria za kimataifa za kifedha. Kipengele kimoja muhimu cha kufanikisha hili ni utekelezaji wa hatua za kuzuia utakatishaji wa fedha, yaani anti-money laundering AML. Anti-money laundering ni muhimu kwa mfumo wowote wa kifedha, ikiwemo Pi Network, ili kuzuia shughuli haramu kama vile utakatishaji wa fedha, ulaghai na ufadhili wa ugaidi. Katika video hii tutaelezea jukumu la anti-money laundering katika mtandao wa Pi, umuhimu wake na athari zake katika usalama na uhalali wa jukwaa kwa ujumla. Kuzuia utakatishaji wa fedha yaani anti-money laundering AML ni nini? Maana ya anti-money laundering. Anti-money laundering ni sheria, kanuni na taratibu ambazo taasisi za kifedha na majukwaa lazima zifuate ili kugundua na kuzuia uhamisho wa pesa haramu. Anti-money laundering ni muhimu kwa kuwazuia wahalifu kuficha fedha walizopata kwa njia haramu kwa kuzifanya zionekane kama mapato halali. Anti-money laundering katika muktadha wa sarafu za kidijitali. Anti-money laundering imekuwa muhimu zaidi katika sekta ya sarafu za kidijitali, kwani sarafu hizi mara nyingi hutumiwa kwa shughuli haramu kutokana na asili yao ya kutokuwapo kwa kati. Sarafu za kidijitali kama Pi lazima zitekeleze hatua za anti-money laundering ili kubaki katika uhalali na kuhakikisha heshima ya kisheria. Kwa nini anti-money laundering ni muhimu kwa mtandao wa Pi? Kuzuia uhalifu wa kifedha. Sababu kuu ya utekelezaji wa anti-money laundering katika mtandao wa Pi ni kuzuia uhalifu wa kifedha kama vile utakatishaji wa fedha, ulaghai na ufadhili wa shughuli haramu. Hatua za anti-money laundering husaidia kutambua na kupunguza hatari hizi mapema, kuhakikisha uzingatiaji wa kanuni. Kadri mtandao wa Pi unavyokaribia kufungua mainnet yake, lazima uzingatie kanuni za kifedha za kimataifa. Uzingatiaji wa anti-money laundering unahakikisha kuwa mtandao wa Pi unaweza kufanya kazi kisheria na kuepuka adhabu kutoka kwa mamlaka za udhibiti. Kuongeza uaminifu wa jukwaa. Kwa kujumuisha hatua za anti-money laundering, mtandao wa Pi huongeza uaminifu wake miongoni mwa watumiaji na vyombo vya nje. Inaonyesha kuwa Pi Network imejitolea kujenga jukwaa salama, halali na linaloaminika kwa watumiaji wake. Jinsi mtandao wa Pi unavyotekeleza anti-money laundering. Kujumuisha KYC na anti-money laundering. Mtandao wa Pi unajumuisha mchakato wake wa kujua mteja wako KYC na hatua za anti-money laundering. KYC husaidia kuthibitisha utambulisho wa watumiaji, wakati anti-money laundering inahakikisha kuwa shughuli zao kwenye jukwaa ni halali na zinafuata kanuni za kifedha. Ufuatiliaji wa shughuli za kifedha. Ili kugundua shughuli za kutiliwa shaka, mtandao wa Pi hutumia mifumo ya ufuatiliaji wa shughuli. Mifumo hii hufuatilia shughuli za watumiaji kwa kutazama mienendo isiyo ya kawaida au uhamisho mkubwa na usioelezeka ambao unaweza kuashiria utakatishaji wa fedha au shughuli zingine haramu. Kuripoti shughuli za shaka. Mtandao wa Pi una taratibu za kuripoti shughuli za shaka kwa mamlaka husika. Ikiwa mtumiaji atapatikana akijihusisha na shughuli haramu, jukwaa linaweza kuchukua hatua, ikiwemo kufungia akaunti na kumripoti kwa wadhibiti wa kifedha. Uthibitishaji endelevu wa watumiaji. Uzingatiaji wa anti-money laundering katika mtandao wa Pi unahusisha uthibitishaji wa kudumu wa utambulisho wa watumiaji na shughuli zao. Hata baada ya kukamilisha KYC, watumiaji wanaendelea kufuatiliwa ili kuhakikisha kuwa shughuli zao zinabaki ndani ya mipaka ya kisheria. Jukumu la anti-money laundering katika kulinda mfumo wa mtandao wa Pi. Kulinda jukwaa dhidi ya wahalifu. Kwa kutekeleza anti-money laundering, mtandao wa Pi hupunguza hatari ya wahalifu kutumia jukwaa kwa shughuli haramu. Hii inalinda sio tu jukwaa bali pia watumiaji wake halali kutokana na kuhusishwa na shughuli za ulaghai. Kuhakikisha mazingira salama kwa watumiaji. Hatua za anti-money laundering zinahakikisha kuwa mtandao wa Pi unabaki kuwa mazingira salama kwa watumiaji kuchimba, kuhamisha na hatimaye kutumia Pi katika matumizi ya ulimwengu halisi. Inasaidia kukuza uaminifu kati ya jamii ya watumiaji kwa kuhakikisha kuwa wahusika waovu wanatengwa. Kulinda thamani ya Pi. Kwa kuzuia uhalifu wa kifedha, anti-money laundering husaidia kulinda thamani ya sarafu ya Pi. Ikiwa jukwaa lingeunganishwa na shughuli haramu, ingeweza kudhoofisha uhalali wa sarafu hiyo, ikisababisha kupoteza uaminifu wa watumiaji na pengine kushusha thamani yake sokoni. Kupunguza hatari za kisheria.
Kutumia hatua za kuzuia utakatishaji fedha, yaani anti-money laundering, kunasaidia mtandao wa Pi kuepuka hatari za kisheria na adhabu zinazotokana na kutokufuata sheria. Hii ni muhimu kwa uendelevu wa muda mrefu wa Pi, hasa inapoanza kutumiwa kwa upana zaidi. Changamoto za kuweka anti-money laundering kwenye mtandao wa Pi. Kusawazisha faragha na usalama. Moja ya changamoto ambazo mtandao wa Pi unakutana nazo ni kusawazisha haja ya kufuata anti-money laundering na kulinda faragha ya watumiaji. Ingawa anti-money laundering ni muhimu kuzuia shughuli haramu, baadhi ya watumiaji wanaweza kuwa na wasiwasi kuhusu kiwango cha ufuatiliaji kinachohitajika ili kuhakikisha ufuatiliaji wa sheria. Kukuza hatua za anti-money laundering. Kadri idadi ya watumiaji wa mtandao wa Pi inavyoongezeka, kukuza hatua zake za anti-money laundering inakuwa changamoto zaidi. Kusimamia idadi kubwa ya miamala na kuhakikisha ufuataji wa sheria kwa watumiaji wa kimataifa kunahitaji teknolojia ya hali ya juu na rasilimali nyingi. Tofauti za kisheria za kieneo. Nchi tofauti zina kanuni zinazotofautiana kuhusu anti-money laundering, jambo ambalo linaweza kuchanganya juhudi za mtandao wa Pi kufuata sheria kimataifa. Mtandao wa Pi unapaswa kukabiliana na tofauti hizi za kieneo huku ukihakikisha unafuata viwango vya kimataifa vya anti-money laundering. Zana na teknolojia zinazotumika kwa anti-money laundering kwenye mtandao wa Pi. Matumizi ya AI na kujifunza kwa mashine. Mtandao wa Pi unatumia AI na teknolojia za kujifunza kwa mashine kufuatilia miamala na kugundua shughuli za kutiliwa shaka. Teknolojia hizi zinaweza kutambua haraka mifumo ya tabia haramu na kuziashiria kwa uchunguzi zaidi. Uwazi wa blockchain. Faida mojawapo ya kutumia teknolojia ya blockchain ni uwazi wake wa asili. Mtandao wa Pi unatumia daftari la umma la blockchain kufuatilia miamala, hivyo kurahisisha kugundua shughuli haramu na kudumisha mazingira yenye uwazi. Udhibiti wa taarifa kwa ulinzi wa watumiaji. Mtandao wa Pi unatumia mbinu za hali ya juu za udhibiti, yaani encryption ya taarifa, ili kuhakikisha faragha ya watumiaji huku ukizingatia kanuni za anti-money laundering. Hii inahakikisha kwamba taarifa ya watumiaji inalindwa dhidi ya ufikiaji usioidhinishwa wakati ikifuatiliwa kwa madhumuni ya ufuasi wa sheria. Mifumo ya ufuatiliaji ya kisasa. Mtandao wa Pi unatumia mifumo ya ufuatiliaji wa wakati halisi inayotoa uchambuzi wa kisasa wa miamala. Hii inahakikisha kwamba shughuli za kutiliwa shaka zinagunduliwa na kushughulikiwa mara moja, hivyo kupunguza hatari ya utakatishaji wa fedha. Jinsi anti-money laundering inavyoathiri watumiaji wa mtandao wa Pi. Uwajibikaji wa mtumiaji. Ufuatiliaji wa anti-money laundering unahitaji watumiaji wa mtandao wa Pi kuwajibika kwa miamala yao na shughuli zao kwenye jukwaa. Watumiaji wanapaswa kuhakikisha kuwa shughuli zao ni halali na zinakubaliana na kanuni za jukwaa. Usalama zaidi kwa watumiaji halali. Hatua za anti-money laundering zinawapa watumiaji halali usalama zaidi, wakijua kwamba jukwaa linafuatilia na kuzuia shughuli haramu. Hii inakuza mazingira salama zaidi kwa watumiaji kushiriki katika mtandao. Uwezekano wa kufungiwa akaunti. Ikiwa mtandao wa Pi utagundua shughuli za kutiliwa shaka zinazohusiana na akaunti ya mtumiaji, jukwaa linaweza kufungia akaunti hiyo kwa muda hadi suala hilo litakaposhughulikiwa. Hii inahakikisha kwamba vitendo vyovyote vya udanganyifu vinashughulikiwa mara moja. Ushiriki katika mazingira halali na yanayozingatia sheria. Kwa kufuata kanuni za anti-money laundering, watumiaji wanashiriki katika mazingira halali na yanayozingatia sheria. Hii inahakikisha kwamba wanaweza kutumia Pi kwa miamala ya ulimwengu halisi bila hofu ya athari za kisheria. Mustakabali wa anti-money laundering kwenye mtandao wa Pi. Kujibadilisha kwa kanuni zinazoendelea kubadilika. Kadri kanuni za sarafu ya kidijitali zinavyoendelea kubadilika, mtandao wa Pi unapaswa kubadilisha mikakati yake ya anti-money laundering kwa kuendelea. Hii inahakikisha kuwa jukwaa linaendelea kufuata viwango na kanuni za kimataifa kwa muda mrefu. Kukuza uwezo wa anti-money laundering. Kwa kuongezeka kwa idadi ya watumiaji wa mtandao wa Pi, jukwaa litahitaji kukuza uwezo wake wa anti-money laundering kushughulikia ongezeko la miamala. Hii inaweza kujumuisha kuunganisha teknolojia za kisasa zaidi na kuongeza ufuatiliaji wa sheria. Kuimarisha uzingatiaji wa kanuni za kimataifa. Pi Network inalenga kuimarisha juhudi zake za kufuata kanuni za kimataifa kwa kufuata viwango vya udhibiti utakatishaji fedha katika maeneo mbalimbali. Hii inajumuisha kufanya kazi na wasimamizi wa kifedha duniani kote ili kuhakikisha kuwa jukwaa linakidhi mahitaji yote muhimu. Ushirikiano na vyombo vya kudhibiti. Mpango wa Pi Network wa kudhibiti utakatishaji fedha Utahusisha ushirikiano na mashirika ya udhibiti ya kimataifa ili kuhakikisha jukwaa linazingatia sheria zinazobadilika kimataifa. Ushirikiano huu utasaidia Pi kubaki kuwa mtandao wa sarafu ya kidijitali unaoaminika. Kwa kumalizia, nafasi ya anti-money laundering katika mtandao wa Pi ni muhimu kwa kuhakikisha usalama wa jukwaa, uhalali na ufuatiliaji wa kanuni za kimataifa. Hatua za anti-money laundering zinazuia uhalifu wa kifedha kama utakatishaji fedha na ulaghai, huku pia zikilinda watumiaji wa mtandao na kudumisha thamani ya sarafu ya Pi. Kadri mtandao wa Pi unavyosonga kuelekea uzinduzi wa mtandao mkuu wa wazi, utekelezaji wa anti-money laundering utakuwa muhimu zaidi kwa kulinda jukwaa na kudumisha uaminifu wake katika ulimwengu wa sarafu za kidijitali.